Tanzania peke yake ndo kuna vitu vya ajabu ajabu vya kipekee pekee, yani hata huelewi vinaendaje. Jamani, tuzo bora ya msanii wa kiume overall, wasanii wa kiume waliofanya vizuri ndo tafsiri yake.
Yes, kumekucha katika mitandao ya kijamii. Kama we ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii, utakuwa umekutana na klipu hii ya Mr Mpimbi akikosoa waandaaji wa tuzo za TMA, yani Tanzania Music Award, kuhusiana na utoaji wa tuzo kwa msanii bora wa kiume wa mwaka, ambapo kwa mwaka huu, mwaka 2024, tuzo bora ya msanii bora wa kiume ameichukua Marioo. Lakini Mr Mpimbi amekuwa na mengi ya kuongea kuhusiana na utoaji huo wa tuzo ya msanii bora wa kiume kwa upande wa Bongo Flava. Amekuwa akipinga kwa sababu Marioo ni msanii ambaye hajatoa nyimbo nyingi mwaka 2024. Kama ulikuwa hujui kwa Marioo mwaka 2024 ameachia mikwaju mitatu tu. Ameachia ngoma ya Asante, ameachia Away ambayo ameimba na Marioo, lakini pia ameachia ngoma yake mpya ya hivi karibuni ambayo kwa sasa ina wiki kama tatu hivi pale YouTube na ina zaidi ya watu 1,900,000 mpaka sasa. So Mr Mpimbi ameweza kuwakosoa waandaaji wa tuzo hizo kuwa waangalie msanii gani ambaye ametoa ngoma na zikahiti back to back. Ndio maana akaja kutoa mfano hapo kama Diamond Platnumz ameweza kuachia nyimbo nyingi sana kubwa mwaka 2024 na zimeweza kufanya vizuri, lakini hajapata tuzo hiyo, na akatolea mfano wa Jux pia mwaka 2024 ametoa magoma ambayo amefanya vizuri sana, kama akaweka mfano kama vile Enjoy imekuwa ni ngoma kubwa sana hapa nchini Tanzania, lakini Ololofemi imekuwa ni moja ngoma ambayo ni kubwa, lakini hajapata tuzo ya msanii bora wa kiume mwaka 2024. Pia akatoa mfano Mbosso naye pia ameweza kutoa ngoma ambazo zimeweza kufanya vizuri mwaka 2024. Akatoa tena mfano kwa Alikiba, ameweza kutoa ngoma ambazo zimefanya vizuri mwaka huu 2024, lakini Alikiba pia ameweza kuachia EP yake ambayo ina mikwaju kama mitano hivi na alihusisha wasanii wengi. Yupo Jay Melody pale katika EP, yupo Marioo, yupo Nandy. So ni EP moja hivi ambayo ni kali kinoma noma, lakini amekosa tuzo ya msanii bora wa kiume mwaka 2024. So Mpimbi ameweza kwa mind sana waandaaji wa tuzo za TMA waangalie sana wanapokuwa wanatoa hizo tuzo, waangalie ni msanii gani amekuwa na consistency katika mwaka huo, na pia ameachia nyimbo ambazo zimewafikia watu wengi kiasi gani. So wasikurupuke katika kuachia hizo tuzo, maana zitapunguza ubora na thamani ya tuzo husika. Hayo yalikuwa ni maneno ya Mr Mpimbi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameweza kufunguka mambo mengi sana kuhusiana na tuzo hizo za TMA za mwaka 2024. So tuzo za TMA mwaka 2024 zilikuwa ni tuzo ambazo ni moja ya tuzo ambazo zilikuwa zimefanyiwa marekebisho makubwa sana, lakini baadhi ya vipengele zimekuwa zimeonyesha udhaifu. Hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification. Ni kama ni mara yako ya kwanza usahau kusubscribe, lakini unaweza ukashusha comment yako sehemu ya comment section. Pia unaweza ukalike na kushare video hii. Chao.
Tanzania peke yake ndo kuna vitu vya ajabu ajabu vya kipekee pekee, yani hata huelewi vinaendaje. Jamani, tuzo bora ya msanii wa kiume overall, wasanii wa kiume waliofanya vizuri ndo tafsiri yake. Kuna mtu ana hit song ya Achi, kuna mtu ana hit song ya Shu, kuna mtu ana hit song ya Tapita Zuena. Jamani, mmemwona Jux na mahit song yake, mmemwona Mbosso huyu hapa na mahit song zake. Mbosso ametoa hit song back to back, Jux ametoa hit song back to back, Diamond Platnumz ametoa hit song back to back. Sijazungumzia mambo ya Single Again ya Harmonize. Overall msanii bora wa kiume aliyofanya vizuri mnakwenda kumpa Marioo. Sijachukia, lakini Marioo ni msanii mzuri na anafanya vizuri, lakini jamani, kwenye msanii bora wa kiume lazima tuangalie aliyefanya vizuri, maana yake aliyekuwa na consistency ya hit back to back ndio msanii bora wa kiume.
I don't like this.